Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya Mizizi ya Habari. Washukiwa wawili wa ulanguzi wa pembe za ndovu wamefikishwa katika mahakama ya Mombasa baada ya kunaswa na pembe 368. Wawili hao walishiriki biashara hiyo pamoja na washukiwa wengine ambao bado hawajafikishwa mahakamani. Haya yakijiri, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amepewa makataa ya siku 30 kuwasilisha ushahidi katika kesi ambapo maafisa wawili wa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS walihusika katika kuingiza sukari gushi nchini. Kwingineko, maafisa wa polisi katika kaunti ya Mombasa wanawazuilia washukiwa watatu wa ujambazi waliopatikana na bunduki na risasi. Kulingana na kamanda wa polisi wa Mombasa Johnson Ipara, washukiwa hao walinaswa katika kituo cha magari cha Mwembe Tayari.
Washukiwa wawili wa ulanguzi wa pembe za ndovu wamefikishwa katika mahakama ya Mombasa baada yao kunaswa na pembe 368 zenye kilo 3,827 na zinazokadiriwa kugharimu shilingi milioni 382. Wawili hao walishiriki biashara hiyo pamoja na washukiwa wengine ambao bado hawajafikishwa mahakamani. Wakati haya yakijiri, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amepewa makataa ya siku 30 kuwasilisha kauli ya ushahidi kuhusu mashtaka ya maafisa wawili wa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS, afisa mmoja wa afya eneo la Kilindini pamoja na wakurugenzi watatu wa kampuni moja waliohusika na usafirishaji wa sukari gushi nchini. Washukiwa hao wanadaiwa kuachilia magunia 10,000 za sukari gushi ili kuuzwa sokoni.
And that evidence ought to have been available.
Hatimaye, maafisa wa polisi katika kaunti ya Mombasa wanawazuia washukiwa watatu wa ujambazi baada yao kuwapata na bastola pamoja na risasi kadhaa.
This particular weapon has been used to harass, terrorize our people. Recently, you had a businessman in Inuka was attacked and lost 60,000. In Mombasa town, this weapon was also used along Moi Avenue, and recently it was used in Changamwe near Jomvu. So we are going to prefer more charges against these particular persons.
Kulingana na kamanda wa polisi kaunti hiyo Johnston Ipara, maafisa hao walikuwa wakifanya msako walipokutana na washukiwa hao katika stesheni ya mabasi ya Mwembe Tayari. Washukiwa hao walifanikiwa kutoroka, japo baadaye polisi waliweza kuwashika watatu wao. Nancy Ochido, KUTV.